Mafuriko wanakuja wanachimba chimba tu mifereji kwa uongo na ukweli, lakini hatutafuti tatizo tunalisolve vipi? Hayo mafuriko, kwa nini wananchi walalamike kila mwaka? Sasa mimi niwaambieni, nimefanya tafiti, nimejiridhisha, na mkinipa kura ya ndio tarehe 29, hilo tatizo la mafuriko kata Uyole na Iganjo litaenda kuisha kabisa, wala hakutakuwa na maafa, kwa sababu nimezungumza na watu wa kilimo. Kama kilimo pale tunafanya utafiti wa umwagiliaji, kwa nini tusichimbe bwawa maji tuelekeze yaende kule? Lakini mbunge wenu anajua kusema anaupiga mwingi, anaupiga mwingi. Yeye si hajaupiga mwingi huku, wananchi waondokane na hizo sura wanazozipata kila mwaka. Naombeni wana Uyole, tarehe 29 msiende kufanya makosa. Tarehe 29 kampeni, kijana mkakamavu, kijana ambaye nitakuja kuwahudumia na kuwatumikia nyie, wala sitaishia huko, wala sitafunga vioo, wala sitapita na king'ola. Tutapita mguu kwa mguu, tuje tujue changamoto za Iganjo, wana Iganjo wanataka nini na wanataka kufanyiwa nini kwa wakati unaofaa. Naomba sana wana Uyole msifanye makosa tarehe 29. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hata nyumbani kwako ndoa isipokuwa na amani hupati maendeleo. Hata ukeshe ukisali, kama mama na baba hawapatani, hakuna maendeleo ya namna hiyo, hayapo. Baba utaenda kazini, mke wako atasema likienda huko likagongwe na gari au lisirudi. Mama ukienda hivyo, naye baba atasema hivyo hivyo. Ndivyo ilivyo kwa wana Uyole mpaka sasa hivi, na hicho ndo kipaumbele changu cha kwanza. Ili tuwe na amani, ili tupate maendeleo, ni lazima Uyole ikawe kitu kimoja. Ni lazima wana Uyole tuzungumze lugha moja. Ni lazima wana Uyole tusaminiane, tusibaguane kwa makabila wala dini, tusibaguane kwa elimu kwamba huyu yuko chuo kikuu darasa la 7, kwa sababu mbele za Mungu kila mmoja ana haki sawa. Niwaambie wana Uyole wote hapa, sisi ni wazazi. Pili zimepita, mtoto ametekwa, ameuawa kifo cha kikatili sana. Pale Nane Nane mtoto amechomwa, na ni mtoto wa mgombea aliyekuwa ametia nia kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunazungumza leo hii ni miezi 6 imepita, Mdude hatumuoni aliko, lakini mbunge wenu yuko amekaa amestarehe, watu wanaoongoza wametekwa, hamna hata kupiga kelele. Hii kiukweli inahuzunisha. Tuchukulie yule mtoto kati yenu akina mama au akina baba mmekaa hapo, Mdude angekuwa mtoto wako, au yule mtoto aliyetekwa juzi na amekatwa vidole amechomwa moto Nane Nane angekuwa mtoto wako, ungekuwa kwenye hali gani? Ni kwa sababu tunaweka viongozi wenda wazimu ambao hawawezi kujali maslahi ya watu, wanajali maslahi ya kwao wenyewe. Niombe wana Uyole, hakuna maendeleo yatakayokuja kama Uyole hatutakuwa kitu kimoja. Kama Uyole hatutazungumza lugha moja, hakuna maendeleo yanaweza kuja kwa namna hiyo. Ni lazima wana Uyole tukae chini, tuzungumze wapi tulipokosea na wapi tunapoenda. Tarehe 29 mkapate kumpa kura za ndio Ibrahim Mwakwama, ili nikasuluhisha haya mambo ambayo wengine wameshindwa kuyatatua. Narudia tena wana Uyole, mkifanya makosa tarehe 29, ipo siku ambayo hamjui, kwa sababu Mungu hawahi wala hachelewi, mtakuja kunikumbuka na kuikumbuka hii siku ya leo. Mimi ni kijana wenu na ni mtoto wenu, nimezaliwa hapa. Mkinituma sitarudia huko, nitarudi nyumbani, kwa sababu jua ni langu, mvua ni yangu, vumbi ni ya kwangu, kama nyie mnavyopigwa na vumbi. Mimi hapa nitafuta kwa tochi. Tutakutana namna hii, tutazungumza, lakini sio dada yenu huyo ambaye kumtafuta unamtafuta kumuoni. Niombe wana Uyole, tarehe 29 mnisaidie. Najua mna changamoto nyingi sana na Iganjo. Kuna daraja la Mpayo mpaka saizi, kwa Mpayo tunaita, mpaka saizi hamna kitu kinachoendelea. Lakini mkimuuliza au akipita Muulizeni hizo pikipiki na bajaji zinazotukopesha tutapita nazo wapi? Kama lile daraja alifanya nini? Alijengwi. Kwa sababu unatukopesha, unafanya biashara tukulipe, lakini miundombinu ya kupitisha hivyo vitu unavyotukopesha ili tubebe abiria na tufanye kazi hutengenezi. Alafu mwisho wa siku anakuja kuwanyang'anya hivyo vitu, yeye alishapata faida. Kuna haja gani ya kuwa na mbunge wa namna hiyo? Nawaombeni wana Uyole, tarehe 29 msifanye makosa. Lakini pia naweza kusema kitu kimoja cha muhimu kwenye watoto wetu shuleni huko wanakosoma. Nimefanya tafiti, nimefika mashuleni, nimeangalia vyoo na jinsi watoto wetu wanavyosoma. Sisi wote hapa ni wazazi, naumia kama wewe unavyoumia. Tuna watoto wa kike kuanzia darasa la 6 na kuendelea huko shuleni tunakotoka, ambako wao wanasoma. Uyole tuna changamoto kubwa sana ya maji. Umewahi kujiuliza hao watoto wetu, Mungu kila mtu amesema atakula kwa jasho na mwingine anajua atataga kama jai. Mwisho wa mwezi anaingia mwezini. Je, unajua usalama mtoto wako huko shuleni? Na kama Uyole tuna shida ya maji, na kama Uyole mnavyoijua, wale watoto usafi wao uko wapi? Hayo magonjwa ya mlipuko tunayakabili vipi? Kipindupindu, UTI na kisonono na magonjwa mengine. Mmewahi kujiuliza watoto wenu huko shuleni wanajisitiri vipi? Mimi nasema hivi, kama mbunge wenu aliyepita ana uwezo wa kumjengea mtu nyumba, ana uwezo wa kumfanyia mtu kitu, lakini ameshindwa kuchimba visima shuleni ambako ndo watoto wetu wanasoma, tuna haja gani ya kuwa na mbunge? Na niwaambie, unapotoa msaada siku zote, kwa sababu ile ni thawabu. Hata kama nimekusaidia wewe, nimemsaidia yule, nimekujengea nyumba, sisitahili kukutangaza. Mbunge wenu aliyemaliza muda wake anakukabidhi nyumba, anakuletea makamera ya kukudhalilisha, yanakumulika mwanzo mwisho, kwa sababu unapewa msaada. Hata neno la Mungu halitaki hivyo. Ukipita barabarani wanasema yule alipewa msaada na fulani. Biblia imekataza, na hiki kitu wana Uyole tukikatae. Mimi nikiwa mbunge nitaenda kukifuta kabisa, na hata nikimpa msaada mimi siwezi kukutangaza, na mimi nasaidia watu nyuma, lakini siendi kumtangaza mtu kwa ajili ya kumdhalilisha kwamba fulani nimemsaidia. Wana Uyole, kwa sababu muda umeisha, naomba mniletee Donald Mwazyeye kama diwani wa kata Iganjo, mnipe kura ile Mwakwama mashine ya kusaga na kukoboa, nikaende nikawakilishe. Mimi kijana wenu, nimekulia hapa, wala sitakuletea mikopo ya kausha damu. Mimi nitakusaidia, nitakuletea fursa. Hata hili soko sijaridhika nalo, hii miti haistahili kwa sababu inaoza, inatakiwa tulete chuma, barabara ipite kwenda huku, ili vitu wanavyouza mama zetu hapa visipigwe na vumbi, hata mtu akaenda kuhangaika na magonjwa ya mlipuko. Mungu awabariki sana. Tarehe 29 ile Mwakwama mashine ya kusaga na kukoboa, nenda kapige kura ya ndio. Tutakutana wakati mwingine. Mungu awabariki sana.
Ndio waheshimiwa, mafiga matatu yamekamilika. Wamesema mama, ukatuombee kura kwa wamama wenzako. Wamama mko wengi, pia naomba kura kwa wababa. Sisi wamama na wababa tunapatana. Kwa hiyo wamama na wababa wakazi wa jimbo la Uyole na waombea kura waheshimiwa hawa niliowataja. Mheshimiwa Gombo Samandito Gombo ndio mgombea urais, na haki zake zote ambazo yuko tayari kuachilia tumekwisha kuzinadi na tunaendelea kuzisema. Waheshimiwa wakazi, tunamleta kwenu Mheshimiwa Ibrahim Mwakwama. Ni kijana msikivu, ni kijana mpenda amani, ameokoka, anampenda Yesu. Wakati huu tuko na msiba, tuko na msiba wakazi wa Mbeya. Hatuna furaha hata robo ya kuchekelea jinsi ambavyo siasa zinaenda katika nchi hii. Ndio maana tumeleta wagombea ambao mtaweza mkawaambia shida zenu, misiba yenu, wakaenda bungeni na Hamuwapati. Mtaambulia baiskeli na pikipiki mwaka wa uchaguzi baada ya miaka 5, ndio wanachora rangi za kijani kuonyesha ya kwamba wako pamoja na nyie. Msidanganyike wanawake wenzangu, msidanganyike wakina baba, msidanganyike vijana, kwa sababu baiskeli hiyo ni haki yako. Miaka yote 5 unakuwa umepoteza haki yako. Kwa nini tunaenda kupiga kura sisi? Maswali hayo tumekuwa tukikutana nayo sana wakazi wa Mbeya. Wengi wamekuwa wakiuliza kwamba kwa nini mnataka kupiga kura. Ni kwa sababu sisi tunasema kura ni haki yako. Unajipigia kura wewe kwa sababu una uhakika wa kuishi kesho. Mungu amekupa neema ya kupumua kesho. Kwa hiyo unaweka mtu ambaye atasimamia kura yako ya kesho, kuvaa kwako kesho, maji ya kunywa kesho, barabara utakayopita kesho, mtoto wako aliyoko tumboni unampigia kura aje aishi maisha gani. Pia watoto walioko mashuleni unapiga kura kuwasemea unataka wawe na kiongozi gani na awape elimu gani. Ndio maana sisi tunataka kupiga kura.
Unatazama Kyela Online TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.